Ila kwanza nakushukuru kwa kututhamini sisi wazee, na sisi umetukabidhi kijana yule kwa niaba ya wazee.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Nasema tumempokea na ushindi utapatikana. Langu kutaka kukuthibitishia kwamba Mivumoni imerudi upya na itazidi kuendelea kuanzia uchaguzi huu mpaka wa madiwani na wabunge. Sina zaidi na kushukuru sana kwa kututhamini.
Amina, asante mzee Hussein.
Shukuru kwa kututhamini kama alivyosema mzee mwenzangu, na nimefurahi kutuelekeza ambayo yanatuhusu kwa watoto wetu.
Ndiyo mama. Naam.
Kwa hiyo tunawaombea kila la heri na Mungu atawasaidia, watapita.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Akaenda nao Bagamoyo kufanya dua kumwombea. Anasema wazee wale wakaniambia tukafunga kutokula chakula masaa 12. Mwalimu anashukuru, anasema kwa dua zile na baraka za wazee na yale yote wazee waliofanya, wakamwambia sasa nenda huyu Mwingereza pamoja na huyu gavana, kazi yake imekwisha Tanganyika, nenda na baraka za wazee tulizo nazo. Mwalimu anashukuru, anasema wazee wangu nilifanya nao kazi sana kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu la Tanzania. Wazee wangu, kwa heshima hiyo kwamba Chama cha Mapinduzi na uhuru wa taifa letu umebebwa kwenye mabega ya wazee, naombeni sana ushirikiano wenu, na kama kuna kuwa na mambo yoyote ambayo yumkini hayajakwenda sawasawa, ndio maana tumekuja tuongee na tuwasikilize wazee, na hawa ni vijana wenu. Ninaomba wazee wangu muwachukue, muwalee, muwasemee vizuri, na kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia tarehe 20 tunaanza kampeni za uchaguzi huu mpaka tarehe 26 tutakuwa ni wakati wa kampeni, na tarehe 27 ni siku ya kupiga kura. Niwaombe sana wazee, tunapokuwa kwenye maombi yetu, tunapokuwa kwenye dua zetu, tuwaombee dua na heri na afya njema vijana wetu. Lakini wazee, watu wanawasikiliza. Mkisema neno la kuwaombea kura hawa vijana, watu wanawasikiliza na kuwaamini sana wazee. Ninaomba popote mnapokuwa kwenye mashina yetu, kwenye vikao vyetu mbalimbali, mama zangu kule kwenye vikoba, vikoba oye! Twendeni tukawaombee kura Kaeni na wenzake watano. Tukishikamana kwa pamoja, mimi naamini saa 2 kamili watu wamejaa kwenye foleni, saa 6 kamili Mivumoni tunapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wakutushinda jamani? CCM oye! Kwa kweli wazee wangu ni waombeni sana. Mimi nimekuja niongee na wazee na kuwaomba watusaidie. Ndugu zangu, siri ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi kikubwa ni umoja miongoni mwa wana CCM. Wana CCM tukiwa wamoja na tukatambua thamani ya chama chetu na ya kwamba chama hiki ndiyo kimeshika dola, ndiyo chama ambacho kimeshika amani ya taifa letu la Tanzania kwa miaka yote na maendeleo tuliyonayo, tukasimame kifua mbele kukipigania Chama cha Mapinduzi. Hivi ndugu zangu, kuna chama cha kututikisa sisi kweli? Wao wamefanya nini? Sisi yaliyofanyika yapo ya kuyasema na kuwaonyesha yaliyofanyika na ambayo yanaendelea kufanyika. Umoja miongoni mwetu ni muhimu sana. Mimi siku zote huwa ninaamini ukiona wapinzani wameshinda nafasi yoyote, ujue ni mgawanyiko miongoni mwa wana CCM wenyewe. Uongo ukweli? Wamegawanyika wenyewe kwa masilahi yao binafsi na bila kujali masilahi ya chama. Wamekwenda wamesalitiana, wamekipigia chama cha upinzani kura. Hawa jamaa mimi sijaona kama wana ofisi huku Mivumoni. Wana ofisi? Wana ofisi jamani? Kuna ilani yoyote wao wametekeleza? Aliyeleta maji Mivumoni nani? Ni Chadema, ni CCM? Anayekwenda kuleta hii barabara ya lami hapa, na juzi DMDP wamekuja kuangalia maeneo ya bustani na mkandarasi ameshapatikana, mkataba umeshasainiwa, ni Chadema, ni CCM? Aliyejenga shule zetu za sekondari na tumeendelea kujenga madarasa na shule ya msingi na tumeendelea kujenga madarasa na madawati, ni Chadema wamefanya hivyo? CCM oye! Wana lipi la kutuambia? Kwa hiyo ukiona mpinzani anakuwa na nguvu, hiyo nguvu anapewa na Chama cha Mapinduzi. Na ni miongo, maana Chama cha Mapinduzi ni nani? Si mimi na wewe?
Ndugu zangu, niwaambieni, mwaka huu tumekuwa wakali sana. Yeyote atakayetaka kuzamisha meli ya Chama cha Mapinduzi tumfanyeje? Tumfanyeje wana Mivumoni? Tunamzamisha yeye kwanza. CCM oye! Au mko tayari hapa tuongozwe na upinzani? Mko tayari jamani? Maana mimi diwani wa chama gani? CCM, si ndio? Mkiniletea mwenyekiti wa CCM, manake kwenye kamati yangu ya maendeleo mnaniletea mtu tunayeongelea lugha ambaye tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani hiyo anayetekeleza Rais Dr.
Moja.
Samia Suluhu Hassan. Akija mtu wa chama kingine anakwenda kutekeleza ilani gani Mivumoni? Niwaombe wazee, niwaombe na vijana na akina mama, umoja ndiyo ushindi wetu. Tusiruhusu hata siku moja yaliyotokea kwenye kura za maoni. Kuna jamaa mmoja tulikuwa naye huku, alikuwa mwenzetu, tunajua ni mwenzetu. Tumekwenda kwenye kura za maoni, amepigwa, amepigwa hajapigwa? Sasa kama umepigwa kura za maoni, nongwa za nini? Ametoka hapa, inaonekana wazee wangu mlimlaani yule bwana. Akatoka hapa na hizo laana za wazee, hataki kusikiliza wazee. Asubuhi tunashangaa mwenzetu ana bendera lina nyekundu huko, si na nyeupe. Tunajiuliza huyu mwenzetu vipi? Akachanganyikiwa, akaenda akachukua fomu. Amechukua ile fomu, badala ya kuandika majina yake kwa usahihi, anakwenda anaandika majina ambayo hayapo. Tumekula kichwa hata kurudi jina lake alipo. CCM oye! Aliko huko hata hatujui yuko wapi sasa hivi, ana hali mbaya. Lakini kwa kuwa CCM ni baba na mama, akiomba msamaha karudi, mwanao anapokuja si ameenda huko, tumemchapa kidogo tukamwonyesha kwamba CCM chama kubwa, huwezi kushindana nacho. CCM oye! Akirudi akaomba msamaha tunampokea, si mwana mtoto wetu? Kwani mtoto akinyea kiganja cha mkono unakata jamani? Unakisafisha, lakini unampa kiboko kidogo asirudie, maisha yanaendelea. Wazee oye! Kwa hiyo wazee wangu na waombeni tuendelee kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Mimi ninaamini Mivumoni tukiwa na umoja wetu na tukaondoka kwa pamoja kwa umoja tulionao, asubuhi mapema tarehe 27 tumemaliza kazi. Uzuri kaeni haendi kujifunza, njia anaijua. Mipango na mengi ambayo tumefanya anajua. Kaeni huyu ndio tumehangaika naye jamani, si mimi 2020 ndo nimepita huku mkaniambia hakuna maji, au sio mimi?
Ndio.
Nimepita hapa tumefanya mkutano hapo mkaniambia diwani, kero kubwa namba moja nini? Maji ndio ilikuwa kero kubwa namba moja. Wakati huo kaeni nimemkuta ndio mwenyekiti. Nikikaa kwenye vikao, diwani maji, diwani maji, diwani maji, anaona kama mambo hayaendi. Lakini nikaeni huyu huyu leo hii naambiwa Mivumoni naona mnang'aa hivi, watu mnang'aa. Kuna ambaye anabeba ndoo kichwani jamani. Maji anatoka nyumbani. Tena tukaja hapa na mbunge pamoja na mkuu wa mkoa Katule Amos Makalla hapa. Si ndio tulikuja kumalizia zoezi la kugawa vile vifaa vya kuunganisha maji? Au sio hapa ndugu zangu? Mwenyekiti alikuwa nani? Sikaeni huyu hapa. Amefanya mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya Mivumoni. Ni huyu bwana wakati napambana kuomba barabara za kutengeneza kwa kiwango cha lami mradi wa DMDP, alikuwa analia sana na barabara hii ya Mivumoni. Sana. Ndugu zangu, kata yangu ya Wazo ni kubwa sana. Ndio kata kubwa kuliko yoyote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa idadi ya watu na kwa eneo. Kwa hiyo mahitaji ya barabara ni makubwa. Kwa hiyo unapoletewa kwenye meza yako kama diwani kwamba tunakupa barabara tatu uchague, mezani kwangu ziko barabara 50 zina sifa za kujengwa kiwango cha lami. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Barabara zinazotakiwa kujengwa kiwango cha lami ni barabara 50. Bajeti inayoletewa kutoka huko juu ni barabara ngapi? Wanakuambia diwani uchague, ungekuwa unafanyaje? Hebu wewe ungekuwa umekaa kwenye hiki kiti changu, ungefanyaje? Lakini kwa sababu ya uimara wa mwenyekiti wenu, tumpigie makofi sana Kaeni. Kwanza ni kijana muungwana. Unajua wewe hata kama mzazi nyumbani kwako, watoto wako wote unawajua, uongo ukweli?
Kweli.
Kuna mwingine unamjua ni mtoto wako, ni damu yako, lakini ukimuona huyu, watoto wote ni wa kwako, lakini moyo wako kuna mmoja hivi ana moyo unaomuonaona, si ndio jamani?
Ndio.
Yaani katika wale hata kama wako watano, kuna mmoja tu, yani kwa sababu yumkini ziko sababu nyingi, wazee wangu mtanisaidia, ni mtiifu, ni mwaminifu, msikivu, mnyenyekevu. Ukimtuma kwenda shule mwanao anakwenda anarudi.
Unamuona shuleni walimu wanamsifia mtoto kama huyo, utaacha kumpenda?
Unampenda.
Utaacha kumpenda jamani?
Unampenda.
Kama amepata kakazi, mzee yuko nyumbani na kasimu kake hapa ametulia, anashangaa muamara Tigo Pesa imethibitishwa, umepokea 100,000. Mzee utamchukia mtoto huyo kweli?
Utampenda.
Wazee oe! Mzee mwanao huyo utampenda. Hata kama umekwenda umetembea kidogo, umenunua karanga, iko pakti moja utaificha, utamletea yule umpendaye wa moyo wako. Huyu mwanangu huyu ananipenda, utampa. Nina wenye viti 8 na kila mmoja alikuwa analilia mradi kwenye mtaa wake. Lakini huyu ndugu yangu mnyenyekevu, huyu ndugu yangu muungwana, huyu ndugu yangu msikivu. Alafu unamuona mchapakazi, ukimtuma jambo anakwenda anapigana kwa sababu ya hekima yake na moyo wake. Katika zile barabara tatu nikasema na nyie mpate moja hapa. CCM oye! Na mwezi uliopita mkataba umeshasainiwa. Kampuni ya Kichina ndio inayokuja kujenga hii barabara, inakuja kujengwa kwa barabara ya kisasa. Niwaambieni wazee, msiuze maeneo yenu tena.
Sana.
Leo hii haya maeneo unaweza kuuza milioni 10, 20. Ninawaambia mwakani baada ya barabara kukamilika, maeneo haya hayatashikika.
Kweli baba.
Na mtawaona matajiri wengi watakuja huku Mivumoni kutaka maeneo makubwa hasa ya barabarani. Wazee, msiuze maeneo yenu. Neema kubwa inakuja. Tunaijenga hii barabara usiku hapa mtakuwa mhitaji sijui nini. Tunajenga mitaro na zile taa za barabarani. Kwa hiyo kutakuwa kuna waka kuanzia kule kontena mpaka tunapofika hii barabara kubwa, tunaunganisha hapa. Na unajua nini kinachofuata? Tukimaliza hii barabara ya lami, tunaleta na daladala hapa. Mmekuwa mkinilia sana tunahitaji daladala. Zije. CCM oye! Kwa hiyo tutaanzisha route ya Tegeta Kibaoni, kontena Mivumoni, inakwenda Magufuli stendi kule mpaka Mbezi kule stendi ya Magufuli. Inapita hapa na zingine zinaendelea kupita kule Madale. Maendeleo yamekuja hayajaja? Wazee wangu, miradi mingine unapoiona wakati mwingine nyota ya kiongozi au uongo, kibali na nyota ya haya yote yametokea ndani ya mtaa wa Mivumoni.
Ni kweli.
Mwenyekiti alikuwa nani? Tuna nongo ya kumrudisha ndugu zangu, tuna nongo ya kumrudisha wetu msikivu pamoja na wajumbe wake. Ninaombeni tukamuunge mkono arudi kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mivumoni. Wazee wangu, ninaomba tukampiganie pamoja na wenzake watano kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Jambo baya ambayo tunaomba tulikemee kwa pamoja ni usaliti miongoni mwetu. Usaliti, mambo ya mchana unakuwa na sisi na kijani, alafu usiku unageuka kuwa kunguru. Hayo tuachane nayo. Tumeelewana eh? Ndio yako na iwe ndio, sio yako na iwe basi. Mimi ndio maana napenda wazee. Hii mambo hii ya siasa, unamwambia mwenzako tuko pamoja, kumbe moyoni unatamani hata umnyoshe sumu. Hii tabia ya kishetani, hata shetani anakushangaa.
Sawa.
Mimi napenda mtu aliyenyooka. Bana, hilo ulioniambia nitafanya, hilo ulioniambia sita. Basi niwaombe wana CCM wenzangu, tumeamua kuwa kijani mchana kama hivi tulivyopendeza, alafu rangi yenyewe inapendeza, si ndio jamani? Rangi ya amani hii, rangi ya wananchi eh? Wananchi oye! Wananchi oye!
Tabora hiyo.
Mimi sijaingia kwenye huo ugomvi. Ninyi hamuogopi?
Tumewakumbusha.
Ninyi hamuogopi? Yanga oye! Yanga oye! Wananchi mna mambo. Eh? Eh? Mpo vizuri? Basi ya wananchi tuwachie wananchi waendelee. Lakini nimeambia upande wa pili wameanza kutafasiri maana ya ubaya ubwela, nimeambiwa hivyo. Twendeni tukashikamane kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana ndugu zangu? Wale wasaliti tuwakemee hadharani. Tunapomuona mtu anakuwa msaliti, msaliti ni mnafiki. Dawa ya mnafiki unampiga za uso za moja kwa moja, kwa sababu huyo ni mbaya zaidi. Wanasema adui yako namba moja ni yule wa nyumbani mwako. Ndio anajua unakula nini, ndio anajua unakunywa nini, ndiye anajua siri za nguvu zako. Mimi wanasoma soma Biblia hivi. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa na nguvu sana, wanamuita mnadhiri wa Mungu. Alikuwa anaitwa Samson. Aliyemwangusha Samson Na kusababisha Wafilisti wakapata nguvu mpaka kumtoboa macho alikuwa ni mke wake.
Kweli.
Delila amemfuata, anamtombasa, anamshawishi, anamwambia niambie siri za nguvu zako. Jamaa kujua kwamba kumbe adui wa nyumbani kwako ni yule aliyo karibu. Jamaa akafunga zile siri, anamwambia mimi nikinyolewa nywele nguvu zangu zimekwisha. Mama akageuka akaenda akawaambia Wafilisti. Mtu msaliti, mtu mnafiki hautakiwi kumchekea hata kidogo.
Kweli.
Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, hasa kata ya Wazo, tumejifunza jambo moja: tukimsoma mtu ni msaliti, hatujali nafasi yake ya uongozi, hatujali nguvu yake ya fedha, tunakushughulikia mapema kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu niwaombe, tumekubaliana tunataka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hivi ndugu zangu, zawadi pekee ambayo tunaweza tukampa Rais Samia kwa miradi mikubwa aliyotuletea ni nini zaidi ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi? Daktari Samia ndio rais na mwenyekiti wa chama. Hivi kweli wana Mivumoni tukamshukuru rais kwa mradi mkubwa wa maji, miradi mikubwa ya barabara inayokuja kwa kuwapelekea Chadema au CUF au TLP? Hivi ndio shukrani yetu ndugu zangu. Hata kama tuna ugomvi wetu wenyewe wa ndani, hayo ni ya kwetu ya ndani, tutayamalizia ndani.
Kweli kabisa.
Lakini tunapokwenda nje, mtu yoyote mwenye busara, unapokuwa na ugomvi wa ndani, akitokea adui wa nje, ule ugomvi wenu wa ndani mnauacha, mnaungana kumshambulia adui. Au nasema uongo wazee wangu? Bahati mbaya kuna baadhi ya wenzetu wanaleta maugomvi yetu ya ndani, wanataka wayalete yatusababishie tukose ushindi nje. Hatutakubali hilo, niwaambie kabisa, hatutakubali. Na kuna wengine niliwashauri nikawaambia, kama unaona kumnadi Kaeni na wajumbe wake ni shida, kwamba ukimnadi unaona kama roho inataka kutoka, sisi hatutaki kukupoteza. Omba likizo, nenda nyumbani kwenu kijijini, kakae huko. Baada ya uchaguzi rudi. CCM oye! Na ukiwa kama kiongozi umekaa huku mbele, ukiondoka wakati wa uchaguzi, moja ya jukumu na adhima na lengo ya Chama cha Mapinduzi namba moja ni kushika dola. Hilo ni namba moja. Na mimi naomba niwaambie, yani CCM tunaweza tukafanya mengine mengi, lakini kushika dola namba moja. Mtu yoyote anayefanya jambo lolote linalopelekea CCM kukosa kushika dola hatufai kuwa kiongozi. Hafai kuwa kiongozi. Hafai kuwa kiongozi. Hilo ndio jukumu namba moja la kushika dola. Tunapokwenda nje kwenye uchaguzi, lengo letu ni kushika dola. Mwakani tuna uchaguzi wa diwani, wa bunge na mheshimiwa rais. Tunaanza kushika dola kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukipigwa serikali za mitaa unakwenda kushika dola wapi? Hivi mwenye wananchi ni diwani au mwenyekiti wa mtaa?
Mwenyekiti wa mtaa.
Mimi mwenyewe nikitaka kuja huku lazima nipige hodi kwake. Huyu ndiye ana watu. Na ndani ya chama tunasema mwenye watu ni mjumbe wa mwenyekiti wa shina, ndio ana watu. Mabalozi shikamoni. Hao ndio walio na watu. Sasa wewe mitaa umepigwa, wajumbe umepigwa, unategemea utamsimamisha diwani?
Hakuna.
Huyo diwani anashinda namna gani? Wale wananchi kwenye ule mtaa wanamsikiliza sana mwenyekiti wao, ndiyo anaishi nao kwa karibu, ndio anakaa nao kwa karibu. Sisi tuko hapa tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wewe unaleta maugomvi yako na Kaeni, unaleta maugomvi yako sijui na nani, usituletee hizo biashara kwenye chama. Tupo tunataka dola ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hayo mengine tutaongea baadaye. Wazee wetu walitufundisha hawa. Sisi wakati tuko wadogo, huoni baba na mama wakipigana au uongo?
Kweli kabisa.
Lakini haimaanishi hawatofautiani. Nasema uongo au ukweli, wazee wangu? Hakuna hata glasi zinapokuwa pamoja haziachi kufanyaje? Kugongana kwenye kabati. Lakini wazee wetu wanaongelea kule chumbani, wakitoka sebleni wana amani, wanacheka. Ni vijana tu sasa hivi tumekuwa wapumbavu, mnagombana chumbani, mnaleta ugomvi mpaka sebleni. Sijui hatujafundwa, tumekuwa na akili za ajabu sana. Sijui nini utandawazi. Hawajafundwa, hawajapelekwa jando, hawajafundishwa na makungwi hawa. CCM oye! Na hawa ndio wanatuletea shida kwenye chama, kwa sababu hawajalelewa. Maugomvi yao ya ndani ya chama, tunapoingia kutafuta dola wanataka watuletee maugomvi yao.
Ni kweli.
Niwaombeni wazee wangu, nimewaleta kuwaombeni kwa unyenyekevu mkubwa.
Na kuwakabidhi wagombea. Washikaneni mkono wa vijana wetu. Hawa wamedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Huyu sio Kaini tena. Na ndio maana sasa hivi tumewaambia mwisho saa 12 wawe nyumbani. Mwisho saa mkimuona yuko baa saa 1 saa 2 nipigieni simu.
Sawa.
Yeyote kati yao. Tumewaambia mwisho saa ngapi? 12 wawe nyumbani. Sio tumuone mwenyekiti wetu ni mgombea wetu, watu wanampiga picha yuko baa na wale mabamedi, anacheza, anazunguka, amelewa, ajitambui. Hatukubali huyo. Huyo sio mwenyekiti wa CCM, huyo ni muuni tu. CCM oye! Hawa sasa hivi si wao wenyewe, ni chama cha wamebeba bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu na waombeni tuwashike mkono hawa vijana. Tunapowashika mkono, tumekishika Chama cha Mapinduzi, tumemshika Mheshimiwa Rais. Mama zangu ninyi mnajua kulea. Kama mliweza kutubeba miezi 9 tumboni, yani Mwenyezi Mungu naye alijua, sijui hizo mimba tungekuwa tunabeba wanaume ingekuwaje hii dunia. Yani sijui. Akina mama oye! Miezi 9 unajua sio mchezo ndugu zangu. Inafika hatua kulala chali hawezi, kulala wima wima hawezi, kujigeuza huko hawezi, kitoto huko tumboni chenye kinageuka, mara kinapiga mateke, mara kinapiga ngumi, mara vinagombana kama ni vimapacha. Akina mama, mimi nawapa maua yenu, nawashukuruni sana, hongereni mama zangu. Mungu awape maisha marefu na heri duniani, na watoto wenu awatunze. Mama zangu, kwa hekima hizo na neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa ya kulea, naombeni muendelee kulilea tawi la Mivumoni.
Sawa.
Naombeni msiliache.
Sawa.
Muendelee kulilea tawi la Mivumoni.
Sawa.
Mimi nampongeza sana ndugu yangu Bwana Adamu. Ameingia ndani ya muda mfupi. Leo wakati nakuja nasema naam, hii ndio Mivumoni ninayoijua, niliyoiona 2020 wakati napita kwenye kampeni. Mivumoni ambayo wazee wapo wanajulikana, wazee wanatambulika, wazee wanaitwa wanasikilizwa. Mivumoni ya akina mama, Mivumoni ya vijana wa hamasa. Hii ndio Mivumoni ninayoijua. Ndugu yangu, mimi nakupongeza. Umeanza vizuri, uendelee hivyo hivyo. Hiki chama kina macho.
Kweli kabisa.
Hiki chama kina macho. Unapofanya jambo jema, Chama cha Mapinduzi kinaona. Ndugu yangu, uendelee. Umeanza vizuri, spidi yako ni kubwa na unastahili.
Asante.
Kamata hilo neno nilokuambia, unastahili.
Asante.
Kaa nalo na ulikamate.
Asante.
Hakuna mkubwa kuliko CCM. Na ukishalielewa hilo unakuwa mpole inapokuja bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wewe ni nani utusumbue? Hiki ni chama. Yaani wewe ni mkubwa kuliko CCM? Huyu jamaa ni akili tu zile ndogo ndogo, unatoka unaanza kuambia watu kwamba nitawaonyesha. Wewe utakionyesha CCM wewe? Yaani hii lidude hili ukalionyeshe wewe mtu mmoja. Utaweza kupigana na CCM? Kwanza uzuri wa CCM hujui unayepigana naye nani. Unaweza unarusha ngumi kwa manyama, unashangaa umepigwa ngumi 20 huku mgongoni. Wewe unadhani unapigana na manyama? Ndio CCM ilivyo. Hakuna mkubwa kuliko CCM. Mimi siku zote nanyenyekea inapokuja swala la CCM, maana ninajua manyama sio kitu, ni CCM. Heshima hii mnayonipa ni kwa sababu ya CCM. Usijitoe ufahamu, hakuna heshima nyingine ulionayo nje ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Oh, mimi na mtandao, oh, mimi nakubalika, oh, mimi na watu wengi. Wewe una jeshi wewe la kukubalika wewe. Wewe nani anayekupigia saluti? Hiyo network ulionayo umeipatia CCM. Mtu anaondoka na kuwa na kiburi anasema mimi nitaonyesha. Mivumoni nakwenda kuiangusha. Sasa tumemuonyesha sisi kabla hajatuonyesha yeye. Mwambieni habari ndio hiyo. Kama ni message sent and delivered. CCM oye! CCM oye! Ile kusimamisha bendera ya Chama cha Mapinduzi Mivumoni. Na mambo makubwa na mazuri yanakuja. Hiki Chama cha Mapinduzi kinapoahidi kinafanya nini? Kinatekeleza. Ninajua hatuwezi kutatua mambo yote kwa miaka 5. Tunakwenda awamu kwa tulikuwa na shida ya maji tumeimaliza. Changamoto ya barabara tutamalizana na itapigwa lami itakwisha, tutaingia hata barabara zile zingine za ndani zitaendelea kushughulikiwa. Michakato ya maendeleo ni awamu kwa awamu. Kwani hata wazee wangu akina mama zangu pale nyumbani nimemaliza shida zote. Kuna wazee wanafanya kazi wanafika miaka 60 wanalipwa pension milioni 200.
Ukienda kumtembelea baada ya miaka 5 analia shida kuliko hata alivyokuwa kazini, pamoja na kwamba amelipwa zile hela zake nyingi. Solongo binadamu tunaishi na tuna uhai, changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu. Tunachofanya ni kupambana kutatua moja baada ya lingine, umshukuru Mwenyezi Mungu, unaweka tena nguvu kuendelea kwingine. Tuendelee kushikamana kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu na washukuruni, mama zangu na washukuruni, vijana na washukuru sana. Ninaomba niishie hapa. Na anasema ukishindwa ndani ya chama, kaa, tulia, endelea kuwa mwanachama wa chama, usirukeruke huko. Na ametupa mifano mingine. Mzee wa Bonde, nakushukuru sana, umeongea kwa busara na nimefurahi kuona ya kwamba ninyi ndio waanzilishi wa tawi la Mivumoni. Niwaombe viongozi wazee kama hawa tuendelee kuwapa ushirikiano, tuendelee kuwa nao. Ndugu yangu Adamu, nakushukuru sana sana. Wazee wameongea, ninaamini mzee ameongea kwa niaba ya wazee wenzake wote, amekamilisha yote ambayo alikuwa nayo. Mjini mzee wake ana kisimu chake kidogo cha kitochi, akampigia simu akamwambia, mwanangu, njoo nyumbani, nina jambo muhimu la kuongea na wewe. Lakini kijana yuko bize, mara niko Marekani, mara naenda South Africa, mara na ratiba hizi. Mzee amepiga zaidi ya mara tatu, naomba uje niongee na wewe. Yeye yuko bize tu, hana muda kwenda kuona wazee. Siku ya siku mzee akafunga kauli, mzee akafunga macho. Kijana alienda msibani, alilia na kugaragara kwenye lile kaburi la yule mzee. Analia, anatafuta kauli ya mzee. Mzee alitaka kuniambia nini? Amefunga macho, amefunga kauli, yuko kwenye udongo. Wazee wanapokuita, nenda kawasikilize wazee. Katibu, endelea kuwasikiliza hawa wazee. Naamini mzee huyu ameongea mengi kwa niaba yetu wote. Basi mimi niwashukuruni sana wazee wangu.
Sema CCM. CCM mbona Mivumoni hapa tulikuwa wazee tuko wengi sana. Mungu awachukue nibaki mimi niseme maneno.
Sawa sawa.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi! Chama tawala! Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Safi kabisa. Hapo ndo mmefika. Mninogeza vizuri sana. Mimi kusema kwangu hapa sina mifano, sina kuongea. Juzi juzi niliingia changamoto hapa. Mimi nilikuwa nauma. Kwa mwaka wangapi kule? Alafu wakapatikanika watu kuingia pale ofisini pale. Ofisini pale nikaambia huyu katibu na huyu mwenyekiti. Sasa nikija ofisini wakuta mara wako polisi kupeleka watu. Nikija ofisini mara wako mahakamani kuwapeleka watu. Nikamuuliza Makumba, watu wanatoka wapi? Ndio maana leo pale Makumba asema CCM Chama cha Mapinduzi Mivumoni kimerudi. Chama cha Mapinduzi kipeleke watu mahakamani. Chama cha Mapinduzi kipeleke watu polisi. Hata siku moja. Chama cha Mapinduzi ni mama, mtu akikosea anamlea. Hivyo mimi ninavyokaa hapa na watoto 20, lakini watoto wangu wako hao watatu. Na watoto 20 lakini na watoto watatu. Mtoto wa kwanza mtoto mzuri, mtoto wa pili mtoto jirani, mtoto wa tatu mtoto fitina. Mtoto mzuri siku anafika kwa baba na mama, utamkuta hodi mama. Ah, karibu. Ah, baba hujambo? Mama vipi? Mbona mkali? Mmekula nini? Ah, sukari hapa. Anahangaika mtoto pale. Tayari mpaka mimi nakubali na kupokea mwanangu tayari nikipata chochote. Ndio namuuliza sasa, wajukuu zangu hawajambo? Mtoto jirani ndio hao walioondoka juzi. Mtoto jirani ndo amepanda ndege juzi kwenda Yuno. Akifika pale, hodi baba, hamjambo, yuko mlango wa uwani. Vipi salama hapo, yuko kule. Atulii. Mama John yuko wapi? Nani yule? John yuko wapi? Sasa ameenda huko. Yuko.
Hayupo. We John, mwanangu ajambo, mjukuu wangu. Ah, mama mimi kaondoka, hajui baba mshinda vipi, mama mshinda vipi, hajui. Mtoto jirani huyo. Mtoto fitina asikii ya kuongea, baba asikii. Mtoto jirani huyo.
Fitina.
Huyo fitina. Mabole bwana hataki kwa mke wake bwana, wewe mbona hivi? Ah, baba wewe bwana. Alinikuta mimi. Nani nikuta mimi? Asubuhi mimi namshika nampeleka polisi. Baba na hela zake zile kutoa ndani mwake, baada kutoa mtoto kuleta hela ndani, baba anachukua hela zake. Mama John, twende mtoto kwa polisi. Kwenda polisi. Sisi na wake anachukua hela ndani kwa baba. Na baba lazima awe na moyo, ana huruma ya mtoto wake. Anatoa hela mtoto ndani anapeleka polisi.
Polisi.
Mwenye analala njaa. Nia yake nini? Kumtaka yule mtoto arudi awe sawa na wale wenzake.
Sawa sawa.
Mimi Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, sikuanza leo. Sitaki kutoa story, nitatoa story fupi tu. Mwaka na 57 niko Kipatimu Mtumbei, nikamkuta Nzaluna anaongoza. Mimi nilikwenda kufanya kibarua nipate upande wa kaniki nivae. Kuyaona mambo yale ya tano yale mazuri, nikaingia 57.
Sawa sawa, 57. Naam.
58 niko Mafia Bweni. Tayari shapata kofia na suruali nyeusi na shati kama hivi. Nikawa TANU Bweni mpaka leo kuna mwembe unaitwa Mwembe Nyerere. Safari yetu ilikuwa mimi, Sadi mwenyewe na mama Bibi Mohamed, mkumuita Bibi Titi. Bibi Mohamed. Na marehemu Joseph Nyerere alikuwa mgonjwa kifua, ndugu yake Mzee Nyerere. Mpaka leo kuna mwembe pale, Mwembe Nyerere. Sikuanza leo. Ndio maana mimi kipindi fulani ikiwa tunatoka hapa tunakwenda kusoma kwa Manu Kaonga Mtongani, tubadilishe kadi ya TANU na CCM. Tunatoka hapa tunakwenda Mtongani, tunasoma tunarudi mpaka ile tarehe pili ile kama tukabadilisha kadi zetu tukawa CCM. Baadaye kama tunapata tabu na wazee kila kitu, twende Tegeta. Leo alikuja katibu mkuu Tegeta, basi hapo tunaondoka kundi tunarudi usiku. Hamna gari wala baskeli. Sasa tabu tumekwenda, matokeo yake mimi leo ikawa inaniuma kwa kuona chama kinaendelea. Kimelenje gani mimi kile chama? Mimi niko fundi wa baskeli kuendesha. Hata mavi ya kiuma mimi na vyamba sitaki, naendesha tunaondoka. Matokeo yake nilipata zigo sipa hivi. Matokeo yake pumbu moja lilijaa likawa hivi. Sasa lile tulipata yemu odi 11 Kibasila kwa ndio Filipo ndio likapasuliwa lile.
Ndio.
Nikawa kijana.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa hata tulipofikia hapo ndio tukasema Nguruchu yuko wapi Nguruchu? Yule pale.
Ndio.
Tukabomoa majengo ya nyumbani kwa Nguruchu, tukajenga mpaka leo hawajabomoa ile.
Oh, ndio mkaweka hilo tawi.
Tukaweka tawi hapo. Wakasema nani atakuja hapa, wale wa Tegeta wakubali kuja, ndio watakuja tu. Kupiga kule sio Tegeta. Mikutano Tegeta. Kwa nini? Ndio tukaanzisha hapa na mwenzangu Nguruchu kuja kukandika kandika madongo hapa, tukapata hili tawi. Sasa nikiona linacheza cheza roho inaniuma sana. Ndio maana mbunge siku ile alifika hapa nikamwambia Mbondela kwa lugha nilimwambia litawi wile, mwambie mbunge tawi inakufa sababu kuna michezo fulani fulani hapa. Nani ataifungua hii michezo? Lakini bahati nzuri juzi nikasikia bwana wewe ilikuwa changamoto ile. Wakakokoteza wakakokoteza tukikokoto kumbe mawe. Hivyo sasa wamepandisha na ndege ameenda huko. Mara kuna kikao bwana. Mungu wangu. Mimi si vikao vyao waliondoka, mimi sijafika kwenye kikao. Eti changamoto ni mnaambia niwahi kuniona kwenye kikao kama hiki? Hamna, mimi sijafika. Mtaongea nini? Hakuna cha kuongea. Lakini kikao cha leo nimejikokota kuja. Kuja kushukuru kama nilisema kwamba Mivumoni tawi limerudi. Mwenyekiti wetu Kaeni tunaye.
Sawa sawa. Na mnatamba naye.
Tunaruka naye. Kaeni tunaruka naye. Kwanza ana madongo mgongoni. Ana Madongo mgongoni. Hana madongo. Tangu ametoka kwa baba na mama, hana madongo. Maana madongo mnajua? Hajaenda mahakamani, hajampeleka mwananchi yoyote polisi tangu amepata nafasi hii. Aseme msema kaeni, amenidhulumu hiki, ametoa kiwanja au amepeleka mtu polisi, mseme wananchi hapa. Msiogope kusema. Semeni kabisa tumsikieni. Haya, kama hajawahi mkiongea kinyume nyume utakuingia kafu. Mheshimiwa, mimi mwenyewe napenda maendeleo hapo. Kwangu pale nilishindwa kupaendeleza. Waliniambia siku ya mita moja ya 2300, 3600 kulipia viwanja. Mimi nilishindwa, alafu makazi na biashara. Mimi pale nitachoma muhogo, nitafanya nini? Kwa mimi nitafanya nini mimi hapa? Kweli nimekaa miaka 50. 76 mimi nimekuja hapa. 1976 nimekuja hapa. Sasa kweli nitafanya, nikampata yule mama akasema nipe mia, utaweza maendeleo hapa? Ah, mimi kama una maendeleo nitakufukuza. Mimi nitaweza. Na kweli leo watu wanacheza muziki hapo kule juu kuna vyuma vinanyosha miguu na pale juu pa Magolelo uone magorofa Lipo basi.
Ni kweli lipo.
Basi diwani ukifika pale ukiingia tu utakuta soda mle ndani, magodoro yanauzwa mle ndani. Ukiwa na shughuli zako kule juu kule, ukumbi, hata kule nyuma kuna uwanja wa ukumbi, ukumbi kwa Magolelo, ukumbi mimi pale nitatoka. Kwa hiyo napenda maendeleo. Kwa hiyo ndio maana Madale alikuwa mwenzangu Mgindo mbeleni. Mimi hapa sikuingia chama chochote hapa.
CCM tu.
CCM tu kuanzia hapo mpaka leo, kwa wajumbe wala kwa viongozi wote. Juzi juzi tu marehemu Mzee Magufuli alitutukana, lakini ile kama ulivyosema wanachama wenyewe wakafanya propaganda, Alimamdee kumpa, Mwakalebela kumpa, wanachama wenyewe.
Wenyewe sawa sawa.
Marehemu Mzee Magufuli alisimama kwenye jukwaa pale. Poleni sana wanakawe. Alisema hivyo. Poleni sana wanakawe. Mimi nikashangaa, kiongozi gani kaweza aliyekufa? Manyama yuko hai. Kumbe alisema poleni sana wanakawe, hatujui kuchagua.
Sawa sawa.
Tumekuwa wajinga. Ndio maana akasema poleni sana wanakawe. Pamoja amekufa, lakini kama alivyosema mtanikumbuka kwa mema.
Ni kweli.
Pale kwenye jukwaa, wanakawe pole, yani tumesimama. Tumesimama tunaambia poleni sana wanakawe. Sasa leo jamaa tusirudie, tusipewe pole.
Sawa sawa.
Chama chetu tukiendeshe vizuri kwa vizuri, vijana tumewapokea hawa, tangu hapo tutawalea na dua zao zitaenda kama vile walikuwa watu. Moja. La pili, wewe ukiwa kiongozi wa CCM, Ukipigwa chini, ukienda kwenye chama kingine Mungu anakulaani.
Ndio. Ni kweli.
Angalia Mrema. Alikuwa CCM, alipokwenda kule muona. Akalaaniwa Mrema. Yule mwingine nani alikufa yule? Alikuwa waziri. Lowassa alikuwa CCM, amekula matunda akaacha, akaenda kule. Akawa kalaaniwa, akarudi tena. Jamaa tafadhalini, mnapata pia kwenye CCM. Kama umeambia pumziko, wape vijana, wewe tulie, wewe mwanachama.
Sawa sawa.
Wewe mwanachama. Ukirudi kuingia sehemu nyingine, niko na rafiki yangu hapa, meno hana.
Mabolelo wewe.
Kwa hiyo baadaye chama chochote mpaka leo. Sasa Mungu ametoka hapa na Madale wapo. Tuna pale Kunduchi kuna Chama cha Mapinduzi. Wameanzisha Wangindo pale. Pale akina mzee Shabani Tabu pale. Wametoka pale akina mzee Maguru Tegeta pale. Wangindo wameendesha chama. Kuja hapa wameendesha chama Wangindo. Unaona? Sasa na sisi Wangindo tukiona watu kwanza tuwatizame, msiwaingize ingize tu kwenye tawi pale. CCM oye! Asanteni jamani.